Mwanajeshi wa zamani wa Jeshi la Wanamaji la Marekani Brian McGinnis ametolewa kwa nguvu katika kikao cha Seneti baada ya kupinga mashambulizi dhidi ya Irani. Tukio hilo lilitokea wakati wa kikao cha kamati ndogo ya United States Senate Armed Services Committee kilichokuwa kikijadili hali ya utayari wa kijeshi wa United States. Takriban dakika 30 baada ya kikao kuanza, McGinnis alianza kupaza sauti na kupinga mjadala huo. Brian McGinnis alisema, "Wamarekani hawataki kutuma wana wao vitani kwa ajili ya Israeli." Baada ya kauli hiyo, maafisa wa usalama walimtoa nje ya ukumbi ili kuruhusu kikao kuendelea kama kawaida. Tukio hili limezua mjadala mkubwa kuhusu msimamo wa baadhi ya raia wa Marekani juu ya ushirika wa nchi hiyo katika migogoro ya Mashariki ya Kati.
Out! No one wants to fight for Israel!
His hand, his hand! Oh, his hand!
Sir, sir. Let go of your Let go of the door.
The senator broke his hand.
Let go of the door. Can you let?
The senator broke his hand. A sitting U.S. senator just broke the hand of a Marine.
Sir, sir, sir. Okay.
Control your Senate, Marine.
Remove. Arm stuck in the door. Okay, sir.
A U.S. senator just broke the hand of a Marine.
Hand's stuck.
A U.S. senator just broke the hand of a Marine. You're a coward. Punk. What'd you say, Senator? You were a shitty SEAL. That's why you got kicked out.
Everybody sit down, please. Sit down, please. Everybody sit down, please. Everybody sit down, please.
I'm getting out of here.
That's fine. Everybody sit down, please.
Is your hand okay?
Okay, okay.
No, it's not.
This is disgusting. Disgusting.
Just pull it out.
Disgusting.